Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media. Nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa ambayo inapandishwa. Kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Karibu tuweze kupata habari kuhusiana na tukio la kuhudhunisha la msiba wa sista wetu mpendwa ambaye amekamilisha safari yake ya hapa duniani. Hivyo tuwe sote hadi pale tutakapokwenda kuhitimisha. Na kwa taarifa hii ni kwamba jumuiya ya Watanzania wanaoishi nchini Italia pamoja na watu wenye mapenzi mema, Jumamosi ya tarehe 20 Januari 2024 walikusanyika kwenye kikanisa cha nyumba shirika la masista wa Fransiskani wa Bwana Suore Franciscane del Signore kumsindikiza katika safari yake ya mwisho hapa duniani marehemu Sista Maria Antonia Daniela Aloti aliyefariki dunia tarehe 4 Januari 2024 kwa ugonjwa wa shinikizo la damu. Baada ya ibada hii ya misa takatifu, mwili wa Sista Maria Antonia Daniela Aloti ulisafirishwa hadi Caltanissetta kwenye madhabahu ya Signore della Sita kwa sala na hatimaye kuzikwa tarehe 22 Januari 2024 kwenye makaburi ya Caltanissetta kusini mwa Italia. Kutokana na sababu mbalimbali, wazazi wa marehemu Sista Maria Antonia Daniela Aloti hawakuweza kuhudhuria, lakini Sista Katarina Ilonga wa shirika la Wakarmeli wa misionari wa Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu ambaye amewakilisha familia. Baba Padre Richard Mjigwa alipata bahati ya kuongoza ibada ya misa takatifu na hatimaye kutoa mahubiri. Na katika tafakari hiyo aligusia mambo makuu matatu: fumbo la kifo katika maisha ya mwanadamu na matumaini katika ufufuko wa wafu, ushuhuda wa maisha na utume wa kimisionari kwa wale wa misionari waliokatiwa tiketi ya kwenda tu, na hatimaye ni fumbo la maisha ya kijumuiya, mahali pa kujifunza kusikiliza kwa makini na kusikiliza kwa moyo. Alikazia sana na ustadi wa kumngojea Bwana katika upole, ujasiri, bila ushabiki wala makelele. Huu ni wakati tete sana katika maisha unaosimikwa katika ukimya uliosheheni matumaini. Hivi ndivyo tunavyopaswa kulisubiria fumbo la kifo katika maisha. Lakini kabla ya kufikia hatima ya maisha ya mwanadamu, bado kuna msalaba ama misaraba mbalimbali ya maisha. Kumbe kama waamini tunapaswa kujifunza sana na baraka ya kuweza kulisubiria fumbo la kifo katika maisha. Marehemu Sister Maria Antonia Fabiola alikuwa ni mtu wa sala na mshauri makini katika magumu na changamoto za maisha. Ni vigumu kwa mwanadamu kuwa na subira na kubaki mtulivu. Mara nyingi katika hali na mazingira kama haya ni rahisi sana mtu kujikatia tamaa na matumaini, kuanza kuyeyuka kama ndoto ya mchana. Kumbukumbu nzuri za zamani haziwezi kutoa faraja kwa sababu ya uchungu na mateso, hali inayoweza kukata mawasiliano hata katika maisha ya sala. Lakini Mwenyezi Mungu daima yupo kati pamoja na waja wake. Hivi karibuni familia ya Mungu nchini Tanzania imeadhimisha jubilei ya miaka 150 ya Ukatoliki Tanzania bara kwa kuongozwa na kauli mbiu miaka 150 ya uinjilishaji, furaha ya Injili. Bagamoyo ukawa ni mlango wa imani. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 150 ya Ukatoliki Tanzania Bara lilihimiza roho na sadaka ya umisionari na kwamba sasa ni zamu ya Wakristo barani Afrika kuwa wamisionari kwa kuwasaidia wengine kukua kiroho, kuamsha imani, kutangaza na kushuhudia Injili. Leo hii eneo la parokia Bagamoyo lina kumbukumbu isiyofutika ya makaburi ya wamisionari wa kwanza waliosadaka maisha yao kwa ajili ya kutangaza habari njema ya wokovu. Hata kwa wamisionari kutoka Tanzania wameanza kuacha alama ya sadaka ya kimisionari ughaibuni. Hapa nchini Italia, Sister Maria Antonia Daniela Aloti anakuwa ni mtawa wa pili kufia na kuzikwa Italia kwa miaka hivi karibuni baada ya Sister Mariana Nyakunga Mdemu aliyefariki dunia tarehe 14 Oktoba 2019 mjini Roma na kuzikwa tarehe 18 Oktoba 2019 huko Sicilia, kusini mwa Italia. Tunaye pia Padre Agapito Mhando. Inasikitisha sana kwa Sister Maria Antonia Daniela Aloti aliyeweka nadhiri zake za daima tarehe 15 Oktoba 2023, kumbukizi ya siku ya kuanzishwa kwa shirika la Masista Fransiskani wa Bwana Suore Franciscane del Signore kunako mwaka 1885. Kwa hakika alikuwa ni mtu wa sala, mshauri wa ajabu, mvumilivu na mtu aliyeongozwa na neno la Mungu kama dira na taa ya maisha yake. Kama ilivyokuwa kwa wamisionari waliofika Tanzania miaka 150 iliyopita na kusadaka maisha yao, vivyo hivyo sasa ni zamu ya watu wa Mungu kutoka Afrika kujisadaka katika mchakato wa kutangaza na kushuhudia Injili ya Kristo. Na mpendwa mtazamaji wa Upashanaji Media ama U Media, niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Hii ni habari ya huzuni kubwa. Kwa ufupi, historia ya maisha ya utume wake inasomwa na Sister Mary Grace Niyigena wa shirika la Masista wa Fransiskani wa Bwana. Sister Maria Antonia Danieli Aloti alizaliwa tarehe 20 Disemba 1985 katika kijiji cha Endamana, kata ya Bashineti, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara nchini Tanzania. Alibatizwa tarehe 25 Disemba 1998 na kupewa sakramenti ya Ekaristi Takatifu pamoja na kipaimara kwenye parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, parokia ya Bashineti. Alianza shule ya msingi kunako mwaka 1995 na kuhitimu masomo yake ya msingi mwaka 2001. Mwaka 2005 alijiunga na elimu ya sekondari ya Dongo Beshi. Wakati huo alikuwa ni mwanachama wa Legio Maria na chama cha wanafunzi wa Katoliki Tanzania TYC, na alibahatika kuwa ni kiongozi wa wanafunzi wa Katoliki wakati wa ujana. Kunako mwaka 2009 alijiunga na shirika la Masista Fransiskani wa Bwana Suore Franciscane del Signore. Mwaka 2012 alianza malezi ya unovisi na hatimaye akaweka nadhiri zake za kwanza tarehe 11 Januari 2014. Tarehe 29 Juni 2015 alitumwa kwenda Italia kama mwalimu na mlezi wa watoto katika shule ya awali, na mwaka 2023 akaanza masomo chuo kikuu cha Lumsa kilichoko mjini Roma. Tarehe 15 Oktoba 2023 akafunga nadhiri za daima, na ilipogota tarehe 4 Januari 2024 akafariki dunia kwa ugonjwa wa shinikizo la damu. Raha ya milele mpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Sister Maria Antonia Daniel Aloti apumzike kwa amani. Amina. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani Sister Maria Antonia Danieli Aloti. Amina. Raha ya milele uwape Bwana na mwanga wa milele uangazie. Wapumzike kwa amani marehemu wote. Amina. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, hii ndiyo habari yetu ya siku hii ya leo ya kusikitisha.